Haleluya, shalom teule, mwana wa Mungu, mtumishi wa Bwana Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu liendelee kutukuzwa na mapenzi ya Mungu wetu kuendelea kutimizwa katika maisha yetu, katika maisha yako. Unatafakari gani katika wakati huu kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Pole kwa changamoto pengine ya mawazo mengi ambayo umeyawaza, yamekaa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi katika maisha yako, yanatembea na wewe. Ni katika kutafakari kwamba ni kipindi, ni nyakati ambazo kuna watu wanatembea na mlundikano au mzigo wa mawazo ndani yao. Wanafikiri, wengine wanaumia. Kuna watu unakutana nao wako wanacheka, lakini ndani wana mzigo mzito, wana maumivu makubwa mengi juu ya kuwaza kwa habari ya familia, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya ujana, kwa habari ya kuolewa, kuoa, kwa habari ya kazi, kwa habari ya kudhulumiwa. Wengine wamedhulumiwa, watu wamefanyiwa ujeuri, ukatili, tena mahali ambako hawakutarajia. Watu wametendewa mambo mabaya mabaya, ni maumivu, ni mzigo, ni mzigo. Wengine wamefika mahali pa kuamua kujiua, kujiondoa kwenye dunia. Pendwa, katika Ibrania sura ile ya 10 mstari wa 39 neno la Mungu nasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bali tumo miongoni mwa hao wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Wewe ni miongoni mwa wepi mpendwa, katika makundi mawili, kwamba kuna wenye imani ya kupotea, ya kuangamia, hawana tena tumaini, alafu kuna wenye imani ya kuokolewa. Wewe uko katika kundi lipi au katika fungu lipi? Na kukaribisha sana uwe miongoni mwa hao walioliamini neno la Mungu ili nalolisoma hapa Ibrania 10:39, au tu niseme wenye imani ya Yesu Kristo ya kwamba kuokolewa kwangu kunakuja, maisha yangu hayataishia yalivyo, na hicho kinachonitesa au anayenitesa yeye ni mwanadamu tu. Wewe cha msingi samehe, achilia, usimwangalie. Hebu fikiri ukuu, upendo na uweza wa Yesu Kristo ambaye unamwamini. Usiwe miongoni mwa wao wenye imani ya kusita. Usiwe miongoni mwa wao ambao wamelundikiwa mawazo au wana mlundikano wa mawazo. Mawazo yenyewe ni mawazo ya kushindwa, ni mawazo ya kuangamia, ni mawazo ya kuaibika. Hawana tumaini tena. Tunatakiwa kuishi kwa imani na kwa matumaini, kwa sababu Mungu wetu ni hakika. Unajua Yesu wetu ni wa uhakika, habahatishi. Pole sana kwa changamoto ya mawazo mengi. Kwa jina la Yesu ninaamuru hayo mawazo yaliyokulemea ya kuachie sasa, kwa damu ya msalaba na kwa uweza wa kufufuka kwa Yesu Kristo na kwa neno la Mungu lililo takatifu, naamuru uinuke katika hicho kitanda cha mrundikano wa mawazo, msongamano wa mawazo. Uinuke katika hicho kitanda cha magonjwa, uinuke katika hiyo hali ya kuchoka, kuhuzunika na kuona kushindwa. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu habadiliki, Mungu hageuki geuki. Yeye ni wa uhakika sana na mambo yake ni ya uhakika, ahadi zake ni hakika. Acha kuona kufa, acha kuona kushindwa, acha kujihesabia kuwa mtu wa kufa. Bwana ndiye anayejua siku zako za kuishi, ndiye aliyekuumba akakuweka, ana kusudi jema. Neema ya Kristo iwe juu yako saa hii, na damu ya Yesu Kristo iponye nafsi yako na fahamu zako, na nuru ya Kristo endelee kuangaza maisha yako. Bwana Mungu akujaze neema na uwezo na nguvu. Uko pamoja na mimi mwinjilisti Elimlinzi Jeremia Mbise. Kwenye YouTube yangu ni Elimlinzi Mbise, unaweza kuipata, na namba ya simu unaweza kuitumia unapohitaji ushauri na maombi, maombezi ni 0787 62 75 91. Lakini pia namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Hiyo ni Vodacom. Ile ya kwanza ni Airtel ambayo ni 0787 62 75 91. Unaweza ukapiga simu hiyo hata kama ni usiku, wewe piga tu, mchana piga tu, asubuhi piga tu. Ikiwa niko katika mazingira mazuri basi nitapokea, nitakuhudumia.
Unahitaji kuambatanisha pia na sadaka yako kwa ajili ya sisi kwenda kuhubiri Injili, maana tunaendelea kuhubiri Injili vijiji kwa vijiji, miji kwa miji. Basi ninakukaribisha, tumia namba hizo hizo, unaweza ukazitumia. Acha msongamano wa mawazo, acha kuendelea kukaa na mrundikano wa mawazo. Onana na watumishi wa Mungu walio wa kweli, waaminifu, unaoona kwamba hawa wanaweza wakanisaidia kwa ajili ya kupata ushauri, kwa ajili ya kupata maombi, kwa ajili ya kupata na neno la Mungu. Mungu akujalie nguvu na uwezo. Bwana Yesu, ninaomba ponya nafsi ya mtu huyu kutoka hali ya mawazo mengi na hofu na uoga na mashaka. Kwa jina la Yesu Kristo, funguliwa sasa katika kifungo hicho kibaya cha mrundikano wa mawazo. Damu ya Yesu ikuponye sasa, nuru ya Kristo ikuangaze. Bwana akuinue, akuvute kwake, uishi kwake, utembee naye kwa jina la Yesu Kristo. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wanaosita na kupotea. Sisi tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokolewa. Basi endelea kuwa miongoni mwa wanaookolewa sasa, kwa sababu Mungu anaokoa sasa, ataokoa na ataendelea na ataendelea. Bwana akuvike uwezo na nguvu. Inuka uwe na ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu anakupenda, anakupenda milele na milele. Amina.